Ndio ziwe sasa ni soko zinaonekana pale, imekuwa sasa ni maneno ya siasa. Na tukiwachilia hizi siasa kutembea namna hii, na mimi nataka niwaambie wazi, kwa vile we have to speak frankly, tukiwachilia hii ikuwe ni mambo ya siasa itembee vile siasa inatembea, tutatembea tufike mahali hiyo soko ya Thika ilifika, ile ya Makongeni, na muhesabu ni miaka ngapi imekaa bila hiyo soko kufanyika. Angalia, naona ukiuliza watu wa Githurai, hawa akina Wambui na hiyo watu wengine, imechukua miaka mingapi watu kuingia ndani ya hiyo soko? How many years since wakati hiyo soko imekamilika? Sasa tunaenda kugonga mwaka wa 6, wakati watu bado wanaungua na jua nje, soko imekamilika huko na hakuna mtu anaweza kuingia ndani. Sababu kumekuwa na utatanishi, kumekuwa na mavurugano, kumekuwa na sarakasi na vita kila saa na siasa. Na siasa. Unapata ati na yule mtu unasikia ati hiyo siasa inapigwa juu yake akae nje kwa hiyo nini, ni mtu mwenye hata kiti hata gani hana. Ni yule mtu mwenye anatoka asubuhi kwa kanyumba hapo, kanyumba ya shilingi 5,000 kwa mwezi mmoja, na anakuja kubishana na mtu wa siasa ule anamgandaisha, ni mjamaa anatoka Nairobi. Ama namna gani? Unataka tuseme ukweli ama mnataka tuseme uongo? Jamaa anaishi Nairobi, amekodesha nyumba huko Kilimani, mwingine amekodesha nyumba huko Buruburu, wapi, wanaishi vizuri na familia yake. Na jamaa anakuja na Prado, anapark huko ng'ambo. Akipark pande ile anatembea na mguu kuja kuvuruga soko. Akimaliza kuvuruga, jioni anapanda Prado anarudi Nairobi. Tumeelewana jameni? Uko na kazi yako, unasimama kwa kazi yako ambayo umepewa kwa halali na kwa ukweli, kwa vile wewe hauna ukora, hauna ulaghai, kazi umeomba, umechaguliwa, basi simamia ile kazi ulipewa. Ikifika wakati wa watu kukutoa, watakuja wakutoe mchana. Ama namna gani jameni? Yes. So sasa hii kitu imekuwa inanisumbua sana, kwa vile mimi nikiwa hapa ninafikiria ya kwamba vile tumeagana, mumefanya uchaguzi mzuri, sasa mumepata mamlaka. Mahali kuna taswishi kama ni huko kwenu Githurai, mahali kuna watu wengine wanataka kupata stall yenye inabaki after wengine kupewa, wanakuja kwa utaratibu ya ukweli kusema hii ndio majina, tunafanya balloting upya.
Hizo mbegu ziko sawa. Sawa. Guceria tu my sister. Cheki George.